Karibu Tuzo Online.
Kocha mkuu wa Simba Didier Gomez amesema wachezaji wake wapya Pape Sakho pamoja Duncan Nyoni na Peter Banda wanahitaji muda zaidi kuingia moja kwa moja kwenye kikosi chake. Sakho, Nyoni na Banda waliosajiliwa msimu huu hawaingii moja kwa moja katika kikosi cha Simba, na Gomez amesema wachezaji hao ni wazuri na ndio maana walisajiliwa, lakini kucheza wanahitaji muda. Nimnukuu kile ambacho amekisema Gomez. Kikosi changu kina wachezaji wengi wapya msimu huu, wanahitaji muda wa kuzoeana na wenzao na kufanya vizuri, lakini hadi sasa wanazidi kuwa bora kadri siku zinavyokwenda. Sadio Kanouté, Sakho na Nyoni wanakuja vizuri na naamini watakuja kuleta vitu vizuri siku za mbele. Najiamini sana kutakuwa na mambo mazuri siku za mbele, wachezaji wote wanabadilika kiuchezaji. Gomez anasema kuondoka kwa Chama pamoja na Miquissone kunamtaka atengeneze aina nyingine ya washambuliaji ili timu iendelee kufanya vizuri. Anasema tumeanza kubadilika eneo la ushambuliaji. Kiukweli kuondoka kwa Luis na Chama unatakiwa utafute njia nyingine ya kwenye ushambuliaji. Tupo njia sahihi mpaka sasa. Sakho kwenye mechi za mashindano alianza na ngao ya jamii dhidi ya Yanga na mechi ya Dodoma Jiji ya ligi kuu bara tu katika mechi tatu ambazo Simba wamecheza, huku Banda aliingia dhidi ya Yanga ngao ya jamii na mechi ya Biashara na Dodoma Jiji. Naye Nyoni aliingia akitokea benchi katika ngao ya jamii, Biashara na Dodoma Jiji. Hata hivyo, kina Banda na Nyoni licha ya kutoanza kikosi cha kwanza wamekuwa wakiitwa timu ya taifa ya Malawi ambayo imecheza mechi za kuwania kufuzu kombe la dunia Qatar 2022. Beki wa zamani wa Simba Boniface Pawassa anasema wachezaji hao ni wazuri lakini wanahitaji muda wa kuingia polepole kikosini kutokana na ugenini wao. Tunafahamu Gomez anatumia mfumo wa 3-5-2 au 4-5-1. Sasa labda mchezaji amezoea kucheza 4-4-2, kwa hiyo hapa lazima kuwe na mazingira ya mchezaji kutafuta utaratibu wa kuweza kuzoea. Kwa hiyo watasubiri mpaka fulani akosekane.